Januari 14 mwaka huu nchini Kenya, bondia Karim H Said au Karim Mandonga atapambana na bondia Denzel Onyango Okoth katika pambano ambalo litafanyika huko nchini Kenya. Karim Mandonga atakuwa akipeperusha bendera katika pambano hilo la raundi 10 litakofanyika jijini Nairobi. Mapambano mawili ya hivi karibuni aliyocheza bondia Onyango ameshinda kwa TKO. Sasa ni kazi kwa Karim Mandonga ambapo ameweka video hii akijitapa kuelekea katika pambano hilo kubwa kabisa la Januari 14. Na hapa Karim Mandonga akionekana akiwa katika moja ya misitu ambapo kwa mujibu wake Mandonga anasema yuko katika msitu huo wa nchini Kenya kwa ajili ya kuweza kuisaka nafasi hiyo ya kuiwakilisha nchi ya Tanzania katika medali ya kimataifa katika mchezo wa ngumi. Msikilize hapa Karim Mandonga akitamba.
Oya, sasa tumefika kwenye ngome yao. Oya, Karim Mandonga mtu kazi, Karim Mandonga ni mtu wa kazi. Hapa sasa nimevamia Kenya, niko msitu ambao wenyewe wa Kenya hawajui msitu gani. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi, awe Mkenya awe Mjaluo, kazi anayokutana nayo ni kifo tu, hakuna kazi nyingine. Mandonga mtu kazi amekuja kivingine. Ile ngumi tuliyosema inatoka Ukraine, mgawanyiko wa mabomu, sasa ndio anakutana nayo, inaitwa Sugunyo. Sugunyo.
Nini maoni yako juu ya hilo alichokizungumza hapo bondia Karim H Said au Karim Mandonga? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Cha kufanya ni kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Lakini kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu ya 1news Tz. Cha kufanya ni tuandikie ujumbe mfupi au tu DM, tuachie mawasiliano yako na sisi tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz.